The well of desperation. Women crying for their husbands, sons, brothers and nephews whose future and position in society is slowly diminishing. The women cannot take it anymore. They are in desperate need of a solution. The demonstration saw women, both the young and the old, carry twigs and placards as they told of the plight the brews had brought into their homes.
Nimesema tusaidiwe kwa sababu wanaume wanashika wanaume wenzake, wamewacha mabibi nyumbani na mpaka watoto.
Early childhood education centers in this area are without children, and those with children, they are just a handful. Evidence enough that it's not just a claim by the women, but their men are indeed not fulfilling their obligations.
Kama niko na ushugu, niko na watoto watatu na wala kutoka hapa saa 8 ya usiku. Mwingine alikuwa anashikwa, hiyo chifu anasema afungwe miaka 20 na ndiye anatuwekea pombe hapa ndio watoto wetu waharibike. Sasa niko na uchungu sana nikisema namna hiyo. Mimi sinasema mambo ya kuambio.
The demonstration saw the Naivasha women vent their anger and frustration on suspected drunkards they encountered on their way.
Wamama wote mabwana walipotelea wapi? Kwa hii hapa kwa pombe. Sasa hakuna usaidizi nyumbani. Mama ndio anashika kibarua, ndio anapikia watoto, na mama ndio bwana na ndio bibi. Na sisi na wanasema na wako na mabwana.
Na nilimwambia chifu mwenyewe kama hii pombe haitaisha hapa, hii nitakaa nikiiba hii pombe kila mara. Na huu sasa mmekuja, wakati mwingine mtakuja kukiwa tumebomoa manyumba yote ya pombe.
The women now call on the government through provincial administration to crack the whip on illicit brew dens in order to save their men. Njoroge Samuel, KTN, Live at 1.